Mwanasiasa wa upinzani nchini Rwanda, Diane Rwigara, amewasilisha karatasi zake za kutaka kugombea urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Julai mwaka huu. Leo ikiwa ndio siku ya mwisho iliyotolewa na tume ya uchaguzi nchini Rwanda kuwasilisha maombi ya kugombea urais, kwa sasa ndiye mwanamke pekee anayetaka kupambana na Rais Paul Kagame anayegombea muhula mwingine. Diane Shima Rwigara alipowasili kwenye tume ya uchaguzi kulikuwa na umati wa waandishi wa habari. Aliingia katika chumba cha tume ya uchaguzi na kukabidhi karatasi ya kugombea kiti cha urais kwa mwenyekiti wa tume hiyo, Bi Oda Gasinzigwa. Baadaye aliambia vyombo vya habari kuwa ana matumaini mara hii maombi yake yatakubaliwa.
J'aime la politique, j'aime
Kama nilivyosema mwaka 2017, kutafuta saini za wafuasi ilikuwa kazi ngumu ikilinganishwa na mwaka huu.
ça. Donc, je pense que j'ai ce qu'il faut pour apporter le changement nécessaire, que ce soit le changement économique, que ce soit le changement politique et social.
Mwaka huu hatukupata pingamizi kutoka kwa viongozi wa ngazi nchini kama ilivyokuwa hapo nyuma. Ni kitu kizuri tunachofurahia kwa sasa, japokuwa matatizo madogo madogo hayawezi kukosa kama vile kuwapiga picha mawakala wangu katika baadhi ya maeneo, lakini kwa ujumla mambo hadi sasa ni shwari.
J'ai ce qu'il faut pour contribuer au développement de mon pays. Quand je compare les difficultés rencontrées en 2017, et les difficultés rencontrées cette année, c'était beaucoup plus difficile il y a 7 années.
Acha niseme tu kwamba matumaini yangu ni makubwa kwamba mara hii maombi yangu yatakubaliwa, kwani mara hii nimetimiza mahitaji yote.
Donc, c'est un bon changement.
Kuna baadhi ya karatasi ambazo nimekubaliwa kuzileta baadaye.
J'espère que ça va continuer ainsi. Ça ne veut pas dire qu'on n'a pas rencontré, qu'il n'y avait pas des ça ne veut pas dire que c'était facile, mais quand je compare au combat de 2017, je dirais que cette année, c'était quand même un peu plus facile.
Nina matumaini nitaruhusiwa kufanya kampeni na kushinda.
Mwaka wa 2017 maombi yake yalikataliwa na kile ambacho tume ya uchaguzi ilisema kwamba hakukidhi vigezo vyote vilivyohitajika na tume ya uchaguzi. Miongoni mwa vigezo vya tume ya uchaguzi kwa kila mgombea wa kiti cha urais ni kuwa na saini za wafuasi 600 nchini kote, yaani watu 20 kutoka kila wilaya miongoni mwa wilaya 30 za Rwanda. Wakati huo tume ya uchaguzi ilisema kwamba Diane Rwigara alikuwa amegushi saini. Kevin Sewe, Mwanzo TV.